Kabla sijakupa fakti zaidi kuhusu next episode ya Snake Boy series season 2, hebu nikujuze kuhusu hii clip. Hii clip bana inazungumzia taarifa za Malkia kufariki na taarifa hizo zimeletwa na kijakazi wa Zinga. So kwa akili ya haraka haraka bado kuna ukakasi wa kujua ni malkia yupi ambaye kaonja pepo. Then tukirejea hapa ambapo Anko na Tete aliitwa kisha akalazimishwa kukila chakula ambacho kimewekwa dawa. Hatujui je atakula kwa lazima au vipi? Sasa tukiunganisha matukio haya mawili, yaani tukio la Zinga kupewa taarifa kuwa Malkia kadedi na hili tukio la Tete kutaka kumpa chakula ambacho kina dawa anko wake, kuna hoja kadhaa zinaweza kutupatia majibu ni malkia gani kafariki. Tukianza na Malkia Mshangazi, nina hakika ni mzima wa afya kabisa. Nasema hivyo kwa sababu yawezekana baada ya kusikia mzozano wa Tete na anko wake aliingilia kati swala hilo na kulazimisha kile chakula Tete akile. Nasema hivyo kwa fakti kadhaa. Ukiangalia Malkia Mshangazi hampendi Zinga, lakini pia hampendi Tete. So kipindi Zinga yupo kwenye himaya ya nyoka wanazungumza na Mbwela, ndicho kipindi ambacho Malkia Tete na Mshangazi walikuwa katika himaya ya Nzoia. So nina hakika Malkia Mshangazi aliingilia ugomvi wa Tete na anko wake, kisha akalazimisha kile chakula Tete akile na dawa ile ikamrudia Tete. So yawezekana baada ya Tete kula chakula hicho akawa amepoteza maisha. Kama sio hivyo, basi huenda kaka yake na Tete ambaye ni Butua anaweza kuwa alikuja kukila kile chakula badala ya anko wake. Alafu kama Malkia Mshangazi atakuwa kafa, maana yake atakuwa amekunywa sumu au kujinyonga kuepuka fedheha ambazo anazo. Mpaka sasa Malkia huyu Mshangazi ndiye aliyeingia katika njama za kuiba chupa ambapo Ntanzi alihifadhiwa, amini pamoja na matukio ya kuwa na mahusiano na chifu wa himaya ya nyoka. Basi kupitia hii fedheha anaweza kuwa amechukua maamuzi ya kujiua. Nadhani mpaka hapo umenielewa vyema sana. Hiyo ni prediction ya review ya kwanza, and prediction ya review ya pili. Sidhani kama kuna swali la kuwa ni nani kambaka Kim na linakuumiza sana akili mpaka unauma kizungumkuti. Wapo watu wanasema aliyembaka Kim huenda ni mmiliki wa haya makazi yaliyohifadhi Kim na wakina Kakoso. Wengine wanasema hapana, lazima atakuwa Zumba. Then kuna wale ambao hawaelewi ni nani muhusika wa tukio hili la ubakaji. Perfect, just relax. Timothy nipo hapa, nimerudi kukunoa ubongo kwenye prediction review ya Snake Boy series season 2. Tuanzie hapa. Kwanza naomba nichukue dakika kadhaa nikurudishe nyuma kidogo ya Snake Boy series kuhusu Kim na Ntanzi. Dalili zilikuwa zinaonyesha kwa Kim bado alikuwa anampenda Ntanzi hata siku aliporejea kijijini Amini Ntanzi kutoka mjini. Kim alionekana kufurahishwa na ujio wa Ntanzi, na sio hivyo tu, bali Kim kaifunga safari ya kumsaka Ntanzi ni dalili tosha kuwa anampenda. So far tukiachana na ile ndoto ambayo Kim aliota kuwa Ntanzi amepata nguvu za ajabu, hiyo sio sababu kubwa sana. Mfano, kipindi wanakula mihogo, Kim alimlisha Ntanzi muhogo kwa upendo mkubwa sana. Muda huo Zumba akawa na gubu kiasi, maana tokea season 1 Zumba alikuwa anampenda Kim, ila alimpiga tukio zito la kumuonesha kuwa anampenda mtu mwingine, na mpaka season 1 inaisha Kim hakuwa na mpenzi. Then tumekuja kuona tu kwenye season 2 inaanza Kim ana mume wake tayari. Si umenielewa eh? Sasa turudi kwenye tukio la Kim kubakwa. Direct Zumba ndiye kambaka Kim. Hii njanja ya kusema nimetoka kuoga mtoni ni namna ambayo Zumba alitengeneza mtego wake au mchoro ambao alikuwa ameuandaa, na hakuna haja ya kumsingizia mmiliki wa nyumba kuwa ndiye kambaka Kim. Hapana. Kumbuka kwamba Kakoso aliondoka, sawa eh? Then mmiliki wa hii himaya ya hapa nyumbani ambapo akina Kim amefikia aliondoka kwenda kumtafuta Ntanzi. Sasa ukiniambia kuna mtu back ambaye alikuja kambaka kipindi Zumba ameondoka ameenda kuoga, hapana, sina hakika Zumba ndiye anayehusika na tukio la ubakaji ambalo amembaka nani? Amembaka Kim. So kama Zumba ndiye anayehusika na tuhuma za kumbaka Kim kwa 100%, na lengo lake ni pale ambapo Ntanzi akipona asimuoe Kim, na kumbuka mme wa Kim ambaye anaishi naye ni nyoka. Hivyo kama huyo mme wake ambaye anaishi naye anamsaka Kim mpaka sasa hampati, Kama hakufanikiwa kumpatia mimba, basi atalala yoo, maana himaya ya Nzoia itakuwa salama hivi punde. So kama hakuwa na chake basi kimemramba. Nadhani mpaka hapo umenielewa na nimekunoa ubongo ipasavyo. Prediction review ya tatu. Mara ya mwisho Kakoso na Zumba wameonekana nyumbani kwa Farasi wakiwa na shida ya kutafuta jawabu la kumtibu Kim na kumrudisha Ntanzi katika hali yake ya kawaida. Bahati mbaya palionekana dalili za kutokufanikiwa kwa jibu ambalo lilitoka kwa mtukufu kuwa farasi akilala huwa haamshwi. Je, mtukufu ataipata dawa hiyo ya kumuua Zinga au itakuwaje? Na farasi ni nani huyu na ataamka saa ngapi? Well, issue ya kumjua farasi ni nani na ataamka saa ngapi tumwachie Kakoso na timu yake. Ila hoja yangu ipo kwenye hii clip ambayo inaonesha mtukufu akimpa dawa chifu wa himaya ya nyoka. So kupitia klipu hii tunabaini kuwa farasi ataamka, tutamjua na dawa ataitoa kwa mtukufu kisha kumpelekea chifu wa himaya ya nyoka. Issue ni vipi kuhusu usalama wa Kim na Ntanzi? Watasaidiwa na farasi au vipi? Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fembo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Snake Boy Series Season 2. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Nitakufahamisha mwishoni mwa video hii, wala usiwe na wasiwasi. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Clam Vevo mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi ya prediction review hii. Especially kwa wale ambao ni wageni na Kibox Media pamoja na Snake Boy Series, mnaweza msielewe chapchap, ila punde tu baada ya kuitazama huko kwa Clam Vevo, basi ukija hapa Kibox Media utaenjoy sana, maana Timothy sina kazi mbovu. Anyway, muda ni mali, sasa twende kazi. Binafsi nimefurahishwa sana na tabia ya mtukufu, yani akisikia harufu ya wali na maharage anachanganyikiwa kabisa. Sasa sijajua the way jinsi alivyo na mwili wake, akivimbiwa huwa anaweza kuamka kweli? Then nimeumizwa na tabia ya Tete ambayo anaifanya nje ya ufahamu wake, na anatamani kuona Tete ndiye malkia aliyekufa, maana ametetewa sana na wanahimaya wa Nzoia, ila Zinga kamuharibu. Ngoja ajifungue kuku, amuulize mwenzake mshangazi alijifungua kajogoo. Hey, kwio kwio. Muda huo Kim kupata upofu ni moja kati ya kitu ambacho kimenipa huzuni sana tena sana. Mara baada ya Kim kubakwa ndio hapo nilipopata wasiwasi mzito na kuweza kuumia mno, pameniacha mdomo wazi sana. So Zumba da bas bana. Tofa huyu kijana ambaye kapewa adhabu ya kukaa ndani ya kopo, hakika nipo na wasiwasi sana. Himaya ya nyoka itajitafuna yenyewe, just wait. Unafiki uliofanywa hapa utalipwa tu. Finally, nisiwe na mengi ya kuzungumza, nikupe time now unijuze wewe unadhani nani kambaka Kim? Mimi nimesema Zumba. Je, wewe unasemaje? And so far unadhani farasi ni nani? Drop comment yako hapo down, mimi nitakuwa hapa kuweza kulike na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika lugha fasaha ya Kiswahili au comment ambayo inazingatia maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, kwa sababu ukiandika comments ambayo ina misamiati mibovu mitata, mimi nitaifuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. So far, for those who don't know to write well Swahili language but they have ability to hear and to understand what is going on over Kibox Media prediction review, tell me by using English language. I will respond it effectively. See you until the next time nitakapokuja hapa na prediction review ya Snake Boy Series Season 2. Ciao.